Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Kwa majina ni Saida Awadh Tito. Najua nimepotea kwa muda mrefu mbele ya cameras.
Kweli.
I'm back.
Karibu.
Nimerudi, nimemaliza likizo yangu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, nimerudi kazi. Kwanza kabisa tunamkaribisha Rais William Ruto Kisii.
Samoei.
Karibu President Kisii. Wewe ndio rais sahi na wewe ndio rais huko kwa kiti sahi. Mamlaka ni yako mpaka bunge itakapovunjwa. Ndio tumuendorse Daktari Fred Okengo Matiang'i. Karibu Kisii, hatuna shida, kuja utuletee maendeleo sababu wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Tutadifa wakati ya kura. Tuko kadi bro, tuko kadi.
Tuko kadi.
Namba 2, hapa hapa Kisii kuna baadhi ya ndugu zangu walilishwa, wakavishwa, wakafanywa kama watoto, nao ndio vizuizi wakuu kwa kufungia wengine. Ndugu zangu, wakati mlikuwa mnalia kwa mzee, mzee akawalisha, akawavisha, akawafanya mkakuwa watu mbele ya watu. Sahii nyinyi ndio mnamfungia mzee James Ongwae asifike katika meza kuu, lakini ule ni mzee wa hekima na busara. Alituongoza Kisii County for 10 good years. Natumaini wananchi wote wa Kisii mnajua ile mzee alifanya na mahali alituweka. Alituweka katika take off. Kisii County tulikuwa tuna take off tukue city, lakini ya Mungu ni mengi, ndio haya tunayaona. Ndugu zangu, Ongwae James ako na codes zote za Kisii County. Bwana James Ongwae Mariba, usiogope, ingia katika hiyo meza, tunakukaribisha nyumbani. Njoo nyumbani, njoo usalimie wananchi uliongoza kwa miaka 10. Wanalia sana, hawajakuona kwa muda. Tafadhali, kwa heshima na taadhima, Bwana Ongwae, vitisho vya chura havitakuzuia kunywa maji. Au vijana au wazee, mamlaka ni yenyu, lakini mjue mzee ndio ako na code za town. Muache hii maneno, sisi ni watu moja, sisi ni Abagusii, jamii moja.
Kweli.
Msimzuie mzee juu professional yake tuliiona na kazi ile aliifanya katika mji wa Kisii tuliiona. Experience yake ndio mnaogopa na masomo yake ndio mnayaogopa. Manake mzee James Ongwae aliweka Kisii, narudia, aliweka hii county katika take off, ilikuwa tunaenda. Kama ni uongo, wananchi wa Kisii niambie kama naongea uongo.
Kwa tunasonga.
Tulikuwa tumesonga na mali Kisii ilikuwa mali tofauti. Lakini ya Mungu ni mengi. Ya Mungu ni mengi. Ya mwisho, kama mnavyojua, mimi ni mwanachama wa PLP, PLP Party ikiongozwa na kinara wangu Iron Lady. Hapa Kisii tuko na ofisi moja ya chama cha PLP Party. Ofisi yetu ni moja, na kama uko na shida ya kukimbia kimbia main office Nairobi kusema wewe ndio PLP hapa Kisii, mandugu zangu na dada zangu, tunahitaji kurejesta watu. Njooni, wacheni kukimbia kusema mko na maofisi. Ofisi zetu ni moja, ziko mji wa Nyamataro. Mahali ilikuwa ofisi ya Orange House, next ni ofisi ya PLP. If you need those official, straight come to Bunge la Wananchi, mtatupata na nitakupeleka mpaka kwa hao official, mpaka kwa chairman. Chairman wetu ni Josephat Nyaberi.
Ndio tunamtambua, ndio alituletea PLP Kisii. Sisi ni wafuasi wa PLP. If you need registration, come to us. Tunaendelea kuregister watu hata kwa street. Any politician, any member, governor, MCAs, MCA, woman rep, nyote mnakaribishwa katika hizi ofisi zetu za PLP, ziko mji wa Nyamataro, Kisii County. Hii PLP tuko pamoja na Jubilee, tuko pamoja na DCP, tuko na wale wote wenye sera yao wanasemaga one term.
Kweli ni one term.
Sitaki kuongea mengi juu leo ndio siku yangu tena ya kwanza kurudi kwenye bunge. Nashukuru wanabunge wenzangu kwa kufanya hii bunge iendelee. Asanteni.